TBC Rufiji.
Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amesema serikali inatambua mazingira magumu wanayokabiliana nayo madaktari katika utekelezaji wa majukumu yao na kusema kuwa serikali itakabiliana na changamoto hiyo kwa kupeleka fedha kwa wakati katika sekta ya afya.
Makamu wa Rais ametoa kauli hiyo wakati akifungua mkutano wa mwaka wa waganga wakuu wa mikoa na wilaya pamoja na taasisi katika Wizara ya Afya unaendelea mjini Dodoma, ambapo amesema mwaka huu serikali imepeleka fedha nyingi katika Wizara ya Afya kuliko miaka iliyopita. Taarifa ya Victoria Patrick inafafanua zaidi.
Siku ya pili katika ziara ya kikazi ya Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan anapata nafasi ya kufungua mkutano wa mwaka wa waganga wakuu wa mikoa na wilaya, ambapo amewaeleza wataalamu hawa wa afya kuwa serikali inazifanyia kazi changamoto zinazoikabili sekta hiyo pamoja na kuboresha mazingira ya utoleaji huduma.
Serikali itajitahidi kupunguza changamoto jinsi tunavyokwenda. Tunajua kwamba kuna upungufu mkubwa kama alivyosema mwenyekiti wa waganga wakuu, kwanza wa majengo ya huduma za afya, lakini ametaja changamoto za upungufu wakati mwingine wa madawa, lakini hasa vifaa tiba na vitendanishi. Ametaja changamoto ya maslahi yenu madaktari na wauguzi. Tunalitambua hilo na serikali iko katika hatua ya kuhakiki madeni mnayodai serikalini, sio peke yenu, sekta ya elimu na sekta nyingine zote. Tunahakiki uhalisia wa madeni yale na baadaye tutalipa madeni yote.
Vile vile Makamu wa Rais pia amezungumzia azma ya serikali ya kujenga viwanda vya dawa na vifaa tiba nchini.
Kwamba sisi huku serikalini sasa hivi mkononi tuna maombi kama 7 8 ya viwanda vya madawa na viwanda vya vifaa tiba. Tunahangaika kuweka kiwanda kikubwa kimoja pale Simiyu, kwa sababu pamba inayotoka pale badala ya kwenda kwenye nguo peke yake, tuwe tunatengeneza koton zetu pale za hospitali.
Mwenyekiti wa waganga wakuu wa mikoa amezitaja changamoto zinazoikabili sekta ya afya, huku mwakilishi wa wadau wa afya Thomas Trisha akizungumzia mfumo wa takwimu.
Hii ni pamoja na kukabiliwa na upungufu wa mara kwa mara wa baadhi ya dawa na vifaa tiba muhimu kwenye vituo vyetu na kusababisha malalamiko kwa wananchi wetu. Pamoja na kuongezwa kwa bajeti ya dawa na vifaa tiba kwa mwaka huu, vituo vyetu vinadaiwa na MSD madeni makubwa yanayofikia jumla ya shilingi bilioni 28.
Tunapenda kushauri kuunganisha mifumo ya takwimu ili kufanya maamuzi sahihi kwa muda mfupi.
Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu ameelezea mafanikio ya serikali katika kupunguza vifo vya mama na mtoto.
Tumepata mafanikio makubwa katika kutekeleza sera ya afya katika kipindi cha mwaka mmoja. Tumeweza kupunguza vifo vya kina mama wajawazito, watoto wenye umri wa chini ya miaka 5, suala la chanjo.
Kutoka makao makuu ya nchi Dodoma, mimi ni Victoria Patrick.